Greetings, mambo vipi wadau? Tulikuwa tumefikia pale, ametoka kupiga raha wiki moja, amerudi kwao, amechukua ndege, ameenda Oman kwenda kufanya kazi. Alipofika Oman akapatana na wale maagent ambao wana correspond na hawa maagent wa Kenya, wakampeleka ofisi. Alipofika ofisi the following day, sponsor alikuja akamchukua pale na wakaenda hadi nyumbani kwake. Akaenda pale akaonyeshwa mahali kwa kuwa atalala na akaonyeshwa kazi zote zile ambazo atastahili kufanya akiwa pale. Baada ya wiki 2 ilibidi apelekwe medical. Juu Kenya kuko na medical na ukifika huku Gulf lazima ufanyiwe medical ya huku, lazima. Alivyofanyiwa medical akapatikana huyu msichana ni mgonjwa. Naona medical ya Kenya yuko sawa kabisa. Hapa katikati akaenda kwa sherehe ya wiki moja, kajivinjari kabisa wiki nzima, hakutaka kujua kama something bad can happen. Lakini sasa hakuambiwa yule msichana, alienda hiyo medical kafanyiwa, then wale maagent wa kule Oman ndio wakampigia sponsor huyo msichana juu walienda wakafanya hiyo medical then wakarudi zao nyumbani, then wale maagent ndio wakampigia kuwa wamepewa results na hizi results hazifurahishi. Ikabidi yule bosi atoke nyumbani aende kule ofisi, aende akaconfirm hizo results. Alipofika ndo akaonyeshwa kuwa basi huyo msichana ako na hitilafu. Bosi akarudi nyumbani, alipofika hata hakuwa na maneno mengi, alimwambia tu apaki kila kitu chake waende ofisi. Sasa yule msichana akatatizika, ah, kwani kuko na shida gani? Bosi tu anamwambia we paki tuende. Ah, akapaki. Unajua sasa bado ni mgeni pia naye hawezi ile kujitetea, na anasikia pia anarudishwa ofisi, kajua basi pia still niko safe kule. Akarudi ofisi. Alipofika pale ofisi akaingizwa kwa rumu, kajirumu kake tu hapo ako karumu kako na choo, kako na kitanda, akafungiwa hapo ndani, anafanya kuletewa chakula. Yule bosi akarudi zake, akakaa pale siku ya kwanza analetewa chakula, ya pili, ya tatu, haambiwi kitu chochote. Siku ya nne kukaja msichana ambaye anafanya kazi hapo hapo kwa ofisi, ndio akajaribu kumuuliza kama Kenya alifanya medical, akamwambia yeye nilifanya medical na nikapita, na akamuuliza hukufanya kitu yoyote after hiyo medical? Sasa yule msichana akaanza kuwa suspicious, ndio akakumbuka kuna yule jamaa Mombasa alienda akapiga sherehe ya wiki moja, akamwambia kuna mtu nilimeet naye baada ya nimefanya medical Kenya. Akamwambia basi wewe umepatikana uko na hepatitis B. Sasa yule msichana haikumhit sana, unaona, aliona labda hiyo ni ugonjwa tu mdogo, na kama wameamua ama hiyo ndio itamsababisha hatafanya kazi, basi atarudi Kenya, na kama kuangalia matibabu atafanya matibabu na angalie mambo mengine. Akakaa pale anafanya kuletewa chakula, hatoki kabisa mpaka ile siku ya kuwa kila kitu kimekuwa sawa, cha kuwa arudi zake Kenya. Hiyo siku ilipofika, Ya kuwa anarudi Kenya, alipokuwa anatoka hapo ofisi aelekee airport, kwa hiyo gate akapatana na security guard. Yule security guard ndo akamwambia, "Unaenda nyumbani?" Akamwambia, "Ndio, naenda nyumbani, lakini nimeambiwa kuwa niko na matatizo, so naenda nyumbani." Yule security guard akamwambia, "Wewe uko na immunodeficiency." Alikuwa ni Mganda huyo security guard. Sasa unajua Waganda hawawezi ongea Kiswahili, sio wote wanajua Kiswahili, wengi wanaongea English. Sasa yule msichana hakuinterpret haraka, yeye alishika tu ile hepatitis B, akatoka zake kwa gate, fika airport, ndege iko tayari, ka check in, kaingia kwa ndege, narudi Kenya. Alipofika Kenya hakuenda kwao ushago, alienda kwa yule rafiki yake alimtafutia kazi mara ya kwanza. Alipofika kwa yule rafiki yake, yule rafiki yake akashangaa, akamwambia, "Ah, si wewe ulisafiri, ni vipi?" Ndo akamuelezea sasa, akamwambia, "Ah, nilienda medical lakini nimepatikana kuwa niko na tatizo, unaona, ndio maana nimerudishwa." Akamwambia, "Sawa, wewe kaa hapa tuangalie venye kutaenda." Akakaa pale, baada ya mwezi akadevelop some symptoms, akaanza kujiuliza, "Ah, hizi symptoms ni za nini?" Akamuuliza yule rafiki yake, "Hizi symptoms mimi zinanishangaa na sijawahi tokezewa na hizi symptoms kabisa, na kule niliambiwa niko na hepatitis B. Tufanyaje sasa? Ni either tuende hospitali tukajue shida ni gani." Katoka kaenda hospitali. Alipofika hospitali, yule daktari alivyomwangalia tu, akaangalia zile signs, akajaribu kumhoji sasa kama ashawahi kulala na mwanaume bila protection. Akamwambia ndio, juu alienda Mombasa for one week na alikutana na yule jamaa. Kumbe yule jamaa sasa ndo alikuwa ni mgonjwa, akamwambukiza yule msichana. Daktari alipomuuliza yale maswali akamwambia, "Basi sasa wewe itabidi tufanye test, tufanye vipimo, tujue tatizo ni gani." Kwa hivyo wakampima damu, akatokezea yuko positive. Naona ndio sasa yule msichana akakumbuka yale maneno ya yule security guard kule Oman, alimwambia uko na immunodeficiency. Sasa yule msichana pale hakuamini, akatoka kwa ile hospitali akaenda hospitali nyingine na yule rafiki yake wakaenda pima kwa hospitali nyingine, still majibu yakatoka hivyo hivyo. Hapo sasa ndo akajua amepatikana. Yule daktari wa pili hakutaka aondoke pale kabla hajaongea na yeye, akajaribu kumcounsel pale, akamwambia, "Ndio umepatikana hali hii, lakini sio ati ndio mwisho wa maisha. Unaweza ukaishi vizuri kabisa endapo tu utafuatilia maagizo ambayo tutakuelekeza." Yule msichana alipanic, yani hakuamini. Kwa hivyo at the end ilibidi akubali counseling, akafanyiwa counseling hapo na ikabidi aanze sasa kula dawa. Wakatoka wakarudi kwa yule besti yake nyumbani, kakaa pale siku ya kwanza, ya pili, akaona ni heri arudi zake nyumbani. Kumbuka pia mamake hajui kuwa huyu mtu yuko Kenya, yeye anajua mtoto wake yuko Oman. Ghafla bin vu yamuona ndo huyo anaingia na mabagi yake, akamuuliza tatizo ni nini? Yule msichana akaanza kulia. Mama akajua hapa kuko na shida. Baada ametulia, ndio yule msichana sasa akamuelezea mamake yote yaliyojiri kuanzia alivyoenda Oman Mpaka akarudi Kenya akiwa katika hali yenye yuko sahihi. Kama mnavyojua, uchungu wa mwana aujuae ni mzazi. Mamake alikuwa very disappointed, lakini atafanya nini? It is what it is. Mambo yashafanyika kama hayo, itabidi akubali tu vitu kama hivi. Mtu ukiwa umefanya medical na uko sawa kila kitu, try to avoid mambo kama haya. Juu sasa huyu msichana wiki moja ilimharibia plans zake zote, na tuseme maisha yake hayatakuwa the same again. Kwa hivyo hiyo ndio story ya huyu msichana wetu chenye kilimtokea. Thank you very much kwa kufuatilia hii episode. Please subscribe, comment, like and share. Adios.